Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Ni siku nyingine tena, naamini uko vizuri. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu maumivu ya kidole au vidole vya mkono na namna ya kujitibu mwenyewe unapokuwa nyumbani. Maungio ya vidole yanaendeshwa na misuli ambayo imejishikisha kwenye mkono kwa kutumia zile kano, tunaita tendons, ambazo zimepita kwenye kiganja. Maungio haya ni madogo na yameunganika kiustadi kiasi kwamba uvimbe tu mdogo au usumbufu tu kidogo unaweza kusababisha vidole vikakamaa na kushindwa kutembea kabisa. Hata kovu dogo tu linaweza kusababisha kidole kisijisogeze vizuri. Usitegemee kwamba tatizo dogo kwenye kidole linaweza kuisha tu lenyewe. Hata baada ya kupona, kukakamaa kunaweza kubakia kwenye vidole. Ukiwa una matarajio makubwa sana wakati unapopata matibabu ya mkono, utafanya ujihisi kwamba kuna kitu kilikosewa. Hata wakati mwingine ukaanza kumlaumu daktari. Ukweli ni kwamba karibia kila mtu ana kidole ambacho kiliumia na ukikiangalia unaona kabisa hakiko sawa, lakini unakuta vinafanya kazi vizuri kabisa, sometimes vimekakamaa kabisa. Kwa hiyo kidole ni maungio ambayo ni very delicate. Hata ukiumia kidogo tu, hata kama ukipona bado kutabakia na matatizo. Sasa kwa mfano, ukiwa na yabisi kavu, huu ni ugonjwa ambao unaopata baada ya kutumia viganja kwa muda mrefu, tunaita osteoarthritis. Vidole vinakuwa na nundu nundu hivi kwenye maungio ya vidole. Kama ukiendelea kuishi kwa muda mrefu zaidi, na nakuombea uendelee kuishi kwa muda mrefu ufikie uzee, kila mmoja wetu atakuwa na nundu hizi kwenye vidole. Na kwa kawaida nundu hizi zinasababishwa na yabisi, zinasababisha maumivu kiasi na kukamaa kwa vidole unapokuwa mtu mzee. Na kiukweli hauhitaji matibabu yoyote isipokuwa tu kufanya mazoezi. Kupata ganzi au kuhisi kama vitu vinakuchoma choma kwenye kidole kunaweza kusababishwa na tatizo kwenye mishipa ya fahamu au mfumo wa damu unaozunguka zunguka hapo. Ni vizuri kuonana na daktari kama unahisi ganzi kwenye vidole. Sasa kuna mambo ambayo unaweza kufanya nyumbani kama una maumivu ya vidole au vidole vya mkono. Cha kwanza, sikiliza maumivu yanakuambia nini na uepuke shughuli ambazo zinasababisha maumivu kuwa makali zaidi. Pumzisha maungio ya vidole ili yapone. Ila hakikisha unajaribu kuvinyoosha mara kwa mara taratibu kila siku ili visigandamane. Ukweli ni kwamba kwa kutumia ubunifu unaweza kufanya karibia kitu chochote bila kuhangaisha sana maungio yako ya vidole kupita kiasi. Kwa sababu kile unachofanya hakifanani na mtu mwingine, mara nyingi utapaswa kuangalia wewe mwenyewe namna ya kufanya ili usihangaishe vidole vyako sana. Kwa mfano, kama wewe unatumia panga au shoka, ule mpini ukiwa mpana unakuwa hauhangaishi sana vidole ukilinganisha na mpini unapokuwa mwembamba. Kwa hiyo badilisha. Kwa mfano, yule mtu anayebeba mizigo, ukibeba mizigo ambayo sio mizito sana, unaweza kurudi mara nyingi zaidi kufuata mizigo badala ya kubeba mingi ukaumiza vidole vyako, au sio? Kwa mfano mwingine, kufungua mifuniko ya chupa. Tumia vifaa maalum kufungulia badala ya kutumia mikono yako, unaiumiza. Unaweza pia kufungua kutumia kiganja cha mkono badala ya kushikia vidole vyenyewe. Wakati mwingine ukishika tu mfuniko kwa nguo, ukishika tu, yani unataka kufungua kitu unashika mfuniko kwa nguo, inasaidia tu kufanya kufungua inakuwa rahisi. Kwa hiyo ni vizuri kuonana na daktari kama unahisi ganzi, kama kuna visindano vinakuchoma choma kwenye vidole, maumivu makali ya vidole vya mkono, hata wakati ambao haufanyi kazi. Sasa kama ukiamua kuonana na daktari, daktari atafanya uchunguzi, anaweza kuagiza picha za x-ray, anaweza kukupatia dawa za kupunguza maumivu kama aspirin, ibuprofen, naproxen na ketofen. Kwa hali chache anaweza kuchoma sindano aina ya corticosteroid moja kwa moja kwenye maungio ambayo yanauma. Kwa kawaida upasuaji huwa haupendekezwi sana kwa vidole. Sababu ni ile ile, maungio ya mkono yalivyotengenezwa si rahisi kupona bila maudhi au kukamaa. Unaweza kufanyia upasuaji na matokeo yake yasiwe bora kuliko kabla ya upasuaji. Kwa hiyo daktari atajitahidi kadri inavyowezekana kutokukufanyia upasuaji, lakini kama ikibidi atakufanyia, maana anajua kabisa akikufanyia upasuaji uwezekano wa kupona vizuri, kurudi kwenye hali yako ya kawaida kabisa bila kuwa na yale maudhi maudhi huwa ni mdogo. Kwa hiyo daktari huwa anakwepa sana kufanyia upasuaji. Asante, mpaka wakati mwingine. Ilikuwa ni WikiElimu, ilikuwa nami Dr. Mniko Emmanuel.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.